Muda mrefu.
Yes.
Umekuwa nadra sana kupatikana siku hizi. Uko na nguvu kweli, unapatikana kila mahali.
Kabisa.
Kwa Yes.
Wakati ulisimama senator. Ama tulikuwa tumeona tu?
Nilikuwa hata saa hizi sijaamua kabisa. Bado nafanya consultation na jamii. Kama jioni tumekuwa na mkutano na wazee hapa wa jamii. Tumeendelea kufanya consultation na jamii, tuone maoni yao ni yapi. Cha muhimu sana ni mwishowe tuwe na njia mwafaka ya kuchagua strong candidate kati yao, tumpeleke mbele.
Kabisa.
Lakini tusipofanya hivyo, hata kama uko na nguvu namna gani, utapoteza.
Naam, asante sana mtazamaji wa Headmaster Networks na karibu sana kwenye mazungumzo yetu hii leo, moja kwa moja tukikujia kutoka hapa. Tuko na Bishop ambaye atakuwa anatueleza, sababu sipendi sana kuandikia mate ilhali wino upo, atueleze titles zake, sababu sisi tunaweza eleza, lakini kwa sababu mwenyeji ako, acha atueleze. Karibu sana Bishop ndani ya Sema Headmaster.
Asante sana Headmaster. Vyema kupata.
Karibu, karibu sana.
Baada ya muda mrefu.
Yes.
Umekuwa nadra sana kupatikana siku hizi. Uko na nguvu kweli, unapatikana kila mahali.
Kabisa.
Kwa haraka sana. Jina langu ni Bishop Professor Balozi Stephen Kalunyu. Mimi ni askofu wa Dayosisi ya Kimisheni ya National Independent Church of Africa ambayo inajumuisha Isiolo, Marsabit, Meru na Samburu County. Na vile vile mimi ni mwenyekiti wa NJS ya jamii ya Meru, ama mshauri wa haki badala jamii wa Meru, mshauri wa kiroho na mshauri wa kisiasa vile vile kwa jamii wa Meru. Hapo awali nilikuwa patron wakati marehemu Kansela Elijah Mugambi alikuwa mwenyekiti na mimi nilikuwa patron.
Karibu sana.
Unajua patron jukumu lake ni kama kiroho tu, ni kama ceremonial. Hana lile jukumu rasmi ya kusukuma watu, kuongelesha watu, kumobilize nini. Lake ni consultation tu.
Ni kama CS without portfolio.
Ya, unakuwa hapo tu ceremonial. Patron mzuri ni yule tu ana shauri. Ushauri ukihitajika, unaweza kuuliza unaonaje.
Okay.
Lakini wengine unaweza twikwa jukumu na ukose kuelewa role yako ni gani.
Yeah. Kuna wakati ulisimama senator?
Yes.
Ama tulikuwa tumeona tu?
Nilikuwa hata saa hizi sijaamua kabisa kwamba siko kwa siasa. Bado nafanya consultation na jamii. Kama jioni tumekuwa na mkutano na wazee hapa wa jamii. Tumeendelea kufanya consultation na jamii, tuone maoni yao ni yapi na ni kitu kipi ambayo tunaweza kujaribu kushirikiana na marafiki wa jamii zingine. Tuone kama tunaweza soa. Leo viti ni nyingi. Kukiwa na power sharing. Hata sisi tunataka power.
Kabisa.
Hatuwezi kaa bila power.
Kama jamii.
Yes. Hata sisi tunataka power. Kama ndugu ya Raila. So tunaruhusu na ku encourage watu wengi, aspirants wengi ku step into kwa hii space ya siasa. Lakini tuwe na mikakati kabambe ya kuchagua ama kuchunga wale strong candidates. Candidate strong ambaye tutapeleka mbele.
Kabisa.
Bila hiyo, hata candidate ambaye ako na nguvu namna gani atapoteza kwa sababu ya splitting of votes. Unajua, hiyo ndio nataka sana watu waelewe. Ikiwa hatutafikia mahali ambapo tunasema watu wengi wamejitoa, hiyo ni mzuri sana. Dada yangu Rebecca Kobi ako, ndugu yangu KT ako, shemeji yangu Mwenda Thuranira ako, watu wako, na wengine watajitokeza, hata wale wanakujanga wakiwa wamechelewa. Lakini cha muhimu sana ni mwishowe tuwe na njia mwafaka ya kuchagua strong candidate kati yao, tumpeleke mbele.
Kabisa.
Lakini tusipofanya hivyo, hata kama uko na nguvu namna gani, utapoteza.
Kwa sababu ya hiyo.
Before tufike hapo, Bishop, hii jamii ya Meru, especially hapa katika kaunti ya Isiolo, muna kura na sio kidogo.
Mingi.
But now the problem ambayo watu wengi wanasema ni kwamba, where exactly is the problem? Actually, hata niache venye watu wanasema, shida iko wapi?
Shida yetu, tunaijua. Shida yetu kubwa ni mashindano bila mikakati. Tunashindana bila mpango. So ni kama watu wanacheza mpira kwa uwanja bila kulenga goli.
Hawashirikiani.
Hatushirikiani.
Mwingine anapiga huko, inatoka nje.
Mwingine anapiga mpira pande hii, mwingine anapiga pande hii, mwingine anapiga pande hii. Yes. Tunachoka na tunakosa goli hata moja. Yes. Lakini tukifanya mashindano, alafu baadaye tuwe na lengo, tutashinda. Yes. Tutapata vibao kadhaa.
Kwa hivyo unasema ya kwamba ushirikiano ndio hakuna, na kuna watu wanauliza, je,
ni mikakati, ni mipango
mzuri. Hakuna mipango.
Strategy, proper strategies.
Kuna external force ambayo maybe huwa
Yes, of course, absolutely. Kuna watu wanafaidika na hii sana. Unajua kuna watu pia ni werevu sana. Yes. Wanaelewa kwamba mashindano bila mipango ni faida kwao.
Yes.
Yeah.
Okay.
Kilio cha ni nini, ni furaha ya kunguru ni gani? Unajua, kuna watu, Kuna watu ambao kilio cha wengine ni furaha kwao.
Imeniponyoka. Kabisa. And you know, in politics they don't care.
Yeah, nobody cares. Yeah. Yeah, so nyinyi mkitaka mashindano ambayo hayana shabaha, yes, watu wengine wanafurahi.
Kabisa.
Yeah.
Sababu hiyo mvurugano ndio inawasaidia.
Inawasaidia.
But now the question ambayo watu wengi huwa wanajiuliza ni kwamba kuna watu wanasema pia katika jamii kuna mabrokers. Kuna watu ambao wanachangia pakubwa sana
Hata hiyo iko, iko watu wengi wanajitokeza kusema kwamba wao ndio wanabeba jamii.
Jamii.
Na unajua wanafaidika. Wengine wanafaidika sana. Kwa hiyo, yeah, kwa sababu wale wako nje wanaangalia, wanasema, "Oh, kweli huyu ndiye anabeba hii jamii. Wacha nimpee contract.
Yes.
Wacha nimpee job opportunities, ambaye akipata anapea relatives ama wake zake, ama." Yes. Unakuta hakuna haki wakati ambapo hakuna strategy mzuri. So ni ukweli. Yeah. Na kila mtu sasa anajitokeza, anasema, "Unajua hii jamii mimi ndio kusema."
Yes.
Yeah.
Mimi ndio msemaji.
Mimi ndio msemaji number one. Na kila mtu ni number one. Kila mtu ni wakili. Yes. Kila mtu ni mzee. Hata vijana wadogo wamekuwa wazee kuliko wazee. So hii ndio shida ambayo naye tunaelewa. Shida kubwa ni ile handouts kidogo ambayo utapewa kama wewe ndio unaonekana mbele.
Njaa.
Yeah.
Kuna njaa ya
Njaa pesa. Ipo, ipo na tunaelewa. Lakini wengine wanaitumia kwa njia mbaya.
Yes.
Yeah.
Okay. Now, wakati ambapo tunazungumza kuhusiana na jamii yenyewe, bwana, because it's a problem ambayo imekuwa, na sio jamii ya Meru peke yake actually. Ni jamii karibu zote katika kaunti ya Isiolo, hata Waborana they have the same problem ambayo imekuwa. But hii shida itatatuliwa kwa njia gani? That is a question ambayo hata wengi walikuwa wanauliza, because tukielekea 2027, jamii inasimama wapi? Jamii inaelekea wapi?
Asante sana. Asante sana.
Yes.
Tunataka tuwe na ile tunaita structured discipline. Nidhamu ambayo inapangwa. Tunataka tuwapange watu wetu vilivyo, tuhakikishe ya kwamba tumekuwa na njia mwafaka ya kutoa strong candidates.
Yes.
Kwa kila kiti. Kila kiti tuwe na strong candidate. Ya pili, tunataka vilevile tuhakikishe ya kwamba tutatoa mtu ambaye anakubalika na jamii zingine, kwa sababu Isiolo huwezi kuangalia jamii yenu peke yake.
Yes.
Lazima uangalie marafiki na wale wengine mnaweza shirikiana. Kitu ya pili, lazima vilevile political nominations watusaidie kuhakikisha ya kwamba hawapei watu wawili ticket. Wasaidie, kama ni mtu mmoja apewe ticket kwa primaries. Akipewa ticket, wale ambao watashindwa publicly ama waziwazi, bila kuficha, wakubali kusupport yule ameshinda. Unajua tukisupport mtu mmoja akishinda, si ngumu kukaa chini na kusema how we share powers.
Yeah.
Wewe ulishindwa, kura haikutosha, tutakusaidia na one, two, three. Hiyo ni muhimu sana.
Yes.
Ya pili, tutahakikisha ya kwamba Tumefikia wengine, jamii zingine. Tufikie Sakuye, tufikie Waborana, tufikie Waturkana, tufikie Wasomali, tufikie Samburu, tufikie Wakikuyu na other minority communities in our county. Kwa sababu Isiolo, ukitaka kufaulu lazima uwe na urafiki na mahusiano mazuri na watu wote. Yeah.
Very true. Lakini Bishop, kuna wale ambao watasema, "Leo Bishop amezungumza." Wataanza kukupiga vita. Waseme, "Huyu amezungumza, huyu ni Mutigania anatuambia nini? Huyu ni
Sisi hata hatuogopi vita. Tumezoea.
Yeah.
Ngozi zetu zilipigwa vita zikazoea. Kwanza ukikaa bila kutupiga vita ndio tunasikia vibaya. Najua kwamba kila jamii iko na subclans. Si Wameru peke yake.
Yeah.
Sakuye wenyewe wako na 12. Sisi tuko na nine only. Unaona? Sakuye peke yao wako 12.
Kabisa.
Si kama ile ya wana Israeli. Sisi tuko tisa. Na hatukubali na hatungefurahi kutenganishwa kwa dialects zetu.
Yes.
Tumependa tushirikiane. Na unajua ile kitu inaleta tamaa na jambo la kujitenga ni watu kusikia wamebaguliwa. Waona wametengwa, hawajahusishwa. Mkienda kuomba kupewa kazi, mnaombea tu watu wenu peke yao. So wale wengine wako nje wanaona, "Ah, kumbe sisi tumebaki." So na wao wanaanza kujitenga na hata wao kuanza kusema, "Hata sisi tunataka tukae kando, hata sisi tuangaliwe kivyetu." Na hii ng'ombe wakati inagawa nyama, tukikuwa kama sisi sote ni jamii moja, na nyama inapewa watu fulani.
Yes.
Lakini hiyo ndio sababu tu. Lakini kama kuna usawa, kuna ushirikiano na cohesion na upendano, hiyo shida haitakuwa.
Yes.
Yes.
Hii upendano itakujaje, Bishop? Because kama nilivyosema, saa hii umezungumza. Kuna wale ambao wanakuona wewe hujazungumza kama kiongozi wa jamii, umezungumza kama Mutigania ama Mwigembe. Because that is what happens wakati ambapo siasa inakuja.
Yes.
Unapata hata wale ambao wanasimama, wanasimama kutokana na hizo dialect ambazo unasema.
yes,
So what will you do, ama ni nini kinafaa kufanyika ili kuhakikisha kwamba jamii inazungumza kwa lugha moja and to make sure that 2027 jamii ya Meru sio kura tu nyingi, pia viti ambazo mtapata, positions ni nyingi katika serikali?
Ukweli ni kwamba ni ngumu kufanya jamii yetu iongee. Yaani, unajua tangu kitambo, enzi za Kaume Njoe na Gaita, Wameru hawajawahi kuongozwa na mtu mmoja.
Yes.
Wameru wanaongozangwa na kitu inaitwa council ama chama.
Yes.
Njuri Ncheke. Na kila wakati mtu mmoja akijitokeza kwa jamii yetu akisema yeye ni kiongozi, atapata opposition. Kwa sababu hatujafundishwa kuongozwa na individuals. Tumefundishwa kuongozwa na chama, council ya Njuri Ncheke na wazee.
Yes.
So ukiona watu wanasema huyu si kiongozi, pia ninawaelewa.
Yes.
Kama kweli wanataka chama, wanataka council, si individuals.
Wanataka council izungumze, ikae chini iseme mwelekeo ni huu.
Lakini mara yoyote ukiona mtu mmoja akisimama kuongea kwa niaba ya jamii, kila wakati anapata opposition.
Yes.
Yes.
Okay. Now, what happens 2027? Hii barabara iko namna gani? Because right now, kuna KT ameingia.
Yes.
Well, madai ambayo yanaibuka ni kwamba, oh, sijui walikuwa na mkutano Nanyuki and then akakuwa endorsed na jamii ya Wameru ya kwamba asimame kuwa MP. Kuna Mwenda Thuranira ambaye anasimama, kuna Rebecca Kobia na hatujui nani, kuna Kimathi, I think, sijui huu kijana ambaye anasimama Gen Z pia. Kuna hao watu ambao wanasimama kutoka subclans za jamii. Hii barabara iko namna gani, Bishop?
Nilikuwa nimetangulia kusema kwamba early timing, ile kuja mapema ni muhimu sana.
Yes.
Wale watu wanajitokeza mapema kama KT, kama Rebecca Kobia, kama Mwenda Thuranira ambaye amekuwa, ni muhimu sana.
Yes.
Kwa sababu sasa wataanza, kuna kitu inaitwa visibility, kuonekana kwa watu.
Yes.
Unaonekana mapema. Lakini kuna wengine wale wanajua wanasumbua zaidi ni wale wanajitokezanga 11th hour. Na hao watu tunaomba kwamba Hata kuwe na penalties kubwa sana ya watu wale wanaenda private candidates. Kama umekuwa nomination na chama imekutupa, sijui inaweza kuaje ili wasiruhusiwe kuingia tena kama private candidates, kwa sababu hao ndio pia Wanaharibu.
Kabisa. Wanaharibu.
Lakini kile ningesema ni kwamba wale watu wamekuja mapema wanafanya vizuri sana, kwa sababu sasa visibility yao itaanza kuonekana na watu wataanza kuwajua, na tukifika wakati wa mbele, wakati tunakuja kutafuta one out of them, candidate moja kwa kila kiti kati yao, kama ni MCA, hapo tutakuwa tumebahatika. So nawasihi na kuwaomba watu wote wajitokeze, wale wanataka viti mbalimbali waanze kuonekana na kujulikana mapema, ili wakati wa kufanya mchujo tusikuwe na shida. Tufanye mchujo leo na wengine wachipuke, itatusumbua. Yes.
Okay. Now kabla tumalizie, kuna hii suala la KT kuingia. Social media ni kubaya, kukawaka. Oh, madai wanasema anasaliti jamii. Oh, amekuja ati kuna watu hao wanakuja wakati wa elections peke yake. Wanakuja wanaharibu, alafu wanarudi makwao, alafu wanatoroka, wanarudi, wanatoroka. Wanasema ya kwamba it's like biashara kwa watu wengine.
Yes.
Hili jambo unalichukuliaje, Bishop? Sababu najua umekuwa kwa siasa na umekuwa karibu na hawa watu wote.
Mimi naona kwamba watu wasikuwe na uoga.
Yes.
Let's allow people to aspirants to step in. Turuhusu watu watokee. Na wasiseme ni biashara, kwa sababu kusema kweli politics ni interest.
Kabisa.
Na kila mtu ako na interest.
Yeah.
Hata yule anasema ni biashara, ni vile labda hajapata kanjia ya kufanya biashara hata yeye. Ni biashara tu kwa watu wengine. Lakini siasa ni interest.
Yes.
Tusikuwe na uoga. Cha muhimu ni tujiulize, ni vipi tunaweza kuhakikisha kwamba tumebaki na yule ako na nguvu zaidi. Cha muhimu ni vizuri tujiulize, tutajenga networks na jamii zingine aje? Cha muhimu ni tujiulize, ni vipi tutajenga alliances na jamii zingine ili tufanye power sharing.
Yes.
Hiyo ndio itatusaidia. Lakini tukianza internal fighting, turudiane, hiyo ni furaha kwa watu wengine.
Na hii watu ambao
Na hata hii vita inaweza kuwa sponsored. Kuna watu wanaweza kukusponsor muanze kuvurugana. Alafu mkivurugana, goli inaingizwa. Unabaki hapo. Nyinyi mko kwa uwanja wa mchezo na mnavurugana, mnarudiana nyinyi kwa nyinyi.
Yes.
Wengine wanaingiza mpira. Yeah.
Very true, because kuna watu wanasema, oh, kuna watu hawatakii jamii mazuri. Na it's one of the strategies za wanasiasa to make sure that wanapata uungwaji mkono. But tukiangalia vizuri, 2022 tulikuwa na watu ambao walisimama kama ulivyosema, and then wazee walikuja pamoja wakasema tuna support huyu. But you saw what happened. Watu wakaanza kuita press conference. Hiyo wazee wamelipwa, ni mikora, ni conman, ni nini and all that.
Na siasa ni kama asali. Mtu ameonja, haachangi. So, yeah, mtu amezoea kuchovya, kila anapoona sufuria iko na uji imebaki, anasikia kuchovya.
anajua Yes.
So watu wasikuwe na wasiwasi. Hii uwanja ni kubwa.
Yes.
Wacha watu wajitokeze. Tumechagua candidate ambaye tutauza.
Yes.
Kwa sababu wote ni popular. Ukiangalia Mwenda Thuranira he comes from a prominent family. Ukiangalia KT is also from a prominent family. Ukiangalia Rebecca has been a leader in this county. And others who will be coming.
Yes.
So watu wasikuwe na wasiwasi, turuhusu watu wajitwike kwa ulingo wa kisiasa. Mkianza kupigana kwa ajili ya mtu mmoja na hata sisi tunataka kuja, si mtakufa? Mtagireka.
Kabla hiyo siku ifike.
Kabla kura ifike utakuwa umekufa. Kama umeanza kuhangaika saa hii na hatujaanza kutokea, tuanze kufanya mikakati. Achana na watu wajitoe. Yes.
Kama Bishop anasimama pia, but sema kabla tujitokeze, lakini tukimalizia Bishop, kuna uwezekano wa Muigembe kusupport Muimenti, kuna uwezekano wa Muimenti kusupport Mutharaka, because now kuna wale ambao wanasema kwamba if you look at statistics, wanasema sijui Waigembe na Watigania ndio wengi, sijui Waimenti ni wachache, sijui Watharaka ni wachache. So wanasema the majority should be supported by the other sub-clans.
What I can tell you for sure ni kwamba Igembe na Tigania hakuna mipaka. These people live like brothers. Mi unajua nafanya kazi kati yao.
Na licha ya kuzaliwa sehemu za Tigania, nikiwa Igembe hawanitofautishi. Hata lugha yetu inafanana.
Yes.
Na hizi Wameru, kwa Wameru hakuangi na mipaka. Inaletangwa na watu wa nje. Kuna watu wana create narratives, sawa sawa, hii watu wanachukiana sana. Lakini I'm telling you, ukitukuta Nairobi, ukitukuta Mombasa, tunakuwa kitu moja.
Yes.
Hatujui hiyo mipaka kabisa. Hii mipaka hata tunaiona hapa Isiolo. Lakini tukiwa huko, ukienda Maua town, Waimenti wale wamejenga manyumba huko, hakuna mtu anajuanga ni Waimenti.
Yes. Kabisa.
Maua Hospital, wale wanafanya kazi huko, wengi wanatoka Imenti na hakuna mtu anajua ni Waimenti.
Yes.
So hii mipaka inaletwa na wanasiasa na watu ambao wanataka ku create narrative ambayo inafanya watu watengane kwa manufaa na faida ya kibinafsi.
Kabisa. Asante sana Bishop, tukimalizia ongelesha watu wako kwa Kimeru.
Antu betu inkuburomba bwatanire, bukareka tutiwa tutine tino kimwe ringi, ka twangiria aki ikamwe ka MCA wa Obera, na itukuromba raundi ii twone iti binene. Nontu iti kimwe kiciara iti bingi, tugiakumba tukagwatanira twaukirie iti kinya kethira kia MP, kana twaukirie iti kia speaker. Unabona? Kana deputy governor. Miaka yaciara tuti tungi ndene, na antu betu bafaidika. So, itureke kwa petty, na itureke kuingana tumantu tunini, twone mbicha inene. Antu bakairua barwama nontu ni haki yao ya kikatiba, na bugacokanirua kurwa bwingwa kwa bwingwa, nontu wanenkerwa kachio weta muntu mutonyo kwena indo ene twitite. Kabo kambi yetu ikathira inya. Kambi yetu itithira na inya nontu atukurwa twingwa kwa twingwa na ibu antu bakwenda. Nontu ukariria community ingi, antu bakurwama inya 10 na batiruya nontu bakurwama. Indi babu kamuntu kamwe kaukirie kiongo ibwajiri kutheta. Ka tukura akaruta mondo no muntu. Batwi no twi twina kura, na no twi tukaugua no igutu support, tumusupport turi amwe. So, bukaigua bua.
Sawa sawa, Bishop. Asante sana. Tuna hope ya kwamba mtaleta viongozi pamoja.
Tutaleta.
Tuone Yes.
Tutaleta, my brother. Hapo ndipo tuko. Nimekuwa na wazee hapa. Hata wale umekutana nao, zimekutana hiyo magari inatoka hapa.
Kabisa.
Ilikuwa na wazee. Wanakuja, tunafanya consultation na tunahakikisha wakati huu we are delivering kwa jamii yetu.
Yes. Bado uko two term?
Tumekaa kwa baridi sana. Sisi tuko two term, two term, tunataka Tunataka power.
Uko two term power. Bado? Umesema lazima power.
Lazima power.
Gavana mko
sambamba. Sambamba.
Yes.
Tujabanduka. Na hatubanduki.
Yes.
Na labda Roho akiongea.
Roho saa hii anasema ni
Anasema tutulie. Hivyo hivyo.
Kwa gavana.
Kwa hali zote, tuko hivyo hivyo. Lakini tunangoja pia kutoka mbinguni. Mungu akisema tutawaambia.
Kabisa. Thank you.
Yes,
so, tunakomea hapo. Asante Bishop, tutakutafuta tena na asante sababu ya muda wako.
Karibu baba.
Pole. Tumefungia hapo. Asante sana mtazamaji wa Headmaster Networks, na kama kuna kiongozi mwingine ambaye ungependa tuweze kusema naye moja kwa moja pale, unaweza kucomment hapo chini tumeweka, unaweza kucomment hapo chini, na pia kuna namba ambayo unaweza kutuma SMS ya kwako moja kwa moja pale, na pia saidia share, like, subscribe pia katika mitandao yetu yote, @HeadmasterNetworks ndani ya YouTube, @HeadmasterNetworks ndani ya mtandao wa TikTok na @HeadmasterWaweru pale ndani ya Facebook moja kwa moja pale. Kwa hivyo tunakomea pale na Bishop na tunashukuru, tutamtafuta tena kikiumana ama mambo ikikuwa mzuri pia tutamtafuta ndio tusikie wamefikia wapi kama viongozi wa jamii ya Ameru. Na tunasema ya kwamba sio jamii ya Ameru peke yake ambayo hii maneno iko katika jamii zote katika kaunti yetu ya Isiolo. Ukiangalia hata kwa Sakuye wamesimama wengi, kwa Borana the same, na tutawatafuta wote wazee ndio tusikie mambo itakuwa namna gani. Ila kwa sasa nawatakia siku njema mahali popote ulipo. Asante sababu ya kuchagua Headmaster Networks.